BMP TV Professional Update.
Habari ya leo ndugu mpendwa mtazamaji wa BMP TV Online popote ulipo, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Ni mimi Bila Pengo Ulua na kuletea taarifa kamili kwa muda, tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zenye uhakika na zenye ukweli zaidi. Na huu ni mtasari wa habari. DRC. Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Joseph Kabila Kabange amewasili Lusaka, Zambia kwa mazungumzo na diaspora ya Wafuliru kutoka Uvira. Hatua yake imechukuliwa kuwa na uzito wa kisiasa katika wakati ambapo mvutano mashariki mwa Kongo unazidi kupamba moto. Zaidi ya wagombea 800 wa nafasi za mahakimu wamejitokeza mjini Goma kushiriki mtihani wa tathmini uliopangwa na kikundi cha M23. Mtihani huu unaofanyika katika chuo kikuu cha Goma. Habari kamili. Katika kipindi hiki ambacho macho ya dunia yote yanaelekezwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jina la Joseph Kabila Kabange, rais wa zamani wa nchi hiyo, limeibuka tena kwa nguvu kubwa. Jana usiku Kabila alitua mjini Lusaka, Zambia, na mara moja hatua yake imegeuka kuwa gumzo linaloibua mjadala mkubwa wa kisiasa, kijamii na hata kistratejia. Mara baada ya kuwasili, Kabila hakupoteza muda. Alipiga simu kwa viongozi wakuu na wazee mashuhuri wa jamii ya Wafuliru, jamii kubwa yenye asili na nguvu kubwa katika eneo la Uvira, Kivu Kusini. Leo hii Jumapili tarehe 14 Septemba 2025, anatarajiwa kufanya kikao rasmi na diaspora ya Wafuliru wanaoishi Lusaka. Kwa nini Wafuliru? Wachambuzi wanasema kwamba uamuzi wa Kabila kuwaita Wafuliru una maana kubwa. Kwanza, Wafuliru ni moja ya jamii zenye idadi kubwa na historia ya mapambano ya kitaifa katika nyakati zote za mivutano mashariki mwa Kongo. Jamii hii imekuwa mstari wa mbele kupinga uvamizi wa vikundi vya kigeni na kusimama kidete kulinda ardhi yao. Hivyo kwa Kabila kuzungumza na kunamaanisha kutafuta msaada wa kijamii, uhalali wa kisiasa na mshikamano wa kitaifa. Pili, eneo la Uvira kwa sasa ni moja ya maeneo yenye misuguano mikubwa kutokana na uwepo wa makundi yenye silaha, migongano ya kikabila na vita vya kudhibiti rasilimali. Hivyo basi, Kabila anaonekana kama anajaribu kujenga daraja la mazungumzo na jamii inayosababiwa kuwa mhimili wa amani na mshikamano. Athari za kisiasa na kiusalama. Tukio hili limeibua hisia tofauti. Baadhi ya wachambuzi wa siasa za Kongo wanasema kuwa huenda Kabila anajitayarisha kwa kurudi tena katika ulingo wa kisiasa, aidha moja kwa moja au kupitia makundi ya kijamii yenye nguvu. Wengine wanatafsiri hatua hii kama ishara kwamba Kabila bado ana ushawishi mkubwa katika siasa za Kongo na kwamba hawezi kupuuzwa hata baada ya kuondoka madarakani. Aidha, katika mazingira ambapo wazalendo wanapambana mashariki mwa Kongo dhidi ya makundi ya kivita yanayohusishwa na kile kinachoitwa nguvu za Power Tutsi, hatua ya Kabila inaweza kuchukuliwa kama mkakati wa kuonyesha mshikamano na wazalendo, au huenda pia ni jaribio la kujenga nafasi ya upatanishi. Ajenda kuu za mkutano. Taarifa za ndani zinaonyesha kwamba ajenda zinazotarajiwa kujadiliwa katika kikao cha Lusaka ni mchango wa diaspora wa Wafuliru katika kusaidia juhudi za wazalendo nyumbani, mustakabali wa mshikamano wa kitaifa katika kipindi hiki cha mivutano, nafasi ya Joseph Kabila katika ulingo wa siasa za sasa na zijazo, namna ya kuimarisha mshikamano wa kijamii na kuzuia mgawanyiko unaoweza kuzoofisha taifa, wito wa mshikamano wa kijamii na mshikamano wa kitaifa katika mapambano dhidi ya nguvu za kigeni na matarajio. Kwa upande wa wananchi, tukio hili linafuatiliwa kwa karibu mno. Baadhi wanaona hatua ya Kabila kama tumaini jipya, huku wengine wakiwa na hofu kwamba inaweza kuzua mpasuko mpya. Viongozi wa kijamii kutoka Uvira wamewataka wananchi kudumisha mshikamano na utulivu, wakisisitiza kwamba siasa za kigeni haziwezi kushinda mshikamano wa Kongo. Diaspora ya Kongo barani Afrika na hata Ulaya pia imeanza kufuatilia tukio hili kwa makini.
Zinazoweza kutikisa taifa lote. Kwa sasa hali ni ya kusubiri na kuona, wakati vita vya kivita vinaendelea mashariki mwa Kongo. Sasa vita kwa siasa na kijamii vinajipanga upya kupitia mikutano kama huu wa Lusaka. Ni wazi kuwa jina la Joseph Kabila bado ni lenye uzito mkubwa katika siasa za Kongo, na kwamba mkutano wake na Wafuliru unaweza kuwa mwanzo wa ukurasa mpya wa kihistoria ya taifa hili lenye changamoto nyingi kwa vyovyote vile. Dunia nzima sasa imeelekeza macho yake Lusaka, Zambia, kusubiri matokeo ya kikao hiki cha kihistoria. Bado tupo hapa hapa DRC, katika hali inayoibua maswali na mjadala mkubwa wa kitaifa. Mamia ya vijana wa Kongo wamejitokeza kwa wingi jijini Goma, Kivu Kaskazini, kushiriki katika mtihani wa tathmini wa kuwapima wagombea wa nafasi za mahakimu. Taarifa rasmi zinaeleza kuwa takriban wagombea 800 wamesajiliwa na kuorodheshwa kwenye majina ya Tume ya Kufufua Haki, chombo kilichoundwa na utawala wa muda wa M23, kikundi kinachoshikilia maeneo makubwa katika Kivu Kaskazini. Mtihani huu unaendelea kufanyika katika Chuo Kikuu cha Goma, ambapo vijana kwa mamia wameonekana wakibanana na kujipanga katika foleni ndefu ili kuhakikisha washiriki. Tukio hili limeibua hisia kali kwa wananchi, viongozi wa kisiasa na hata wapenzi wa haki na sheria ndani na nje ya Kongo. Maana ya kisiasa na kijamii. Kwa mujibu wa wachambuzi wa siasa na sheria, hatua ya M23 kuanzisha na kusimamia mchakato wa kuajiri mahakimu ni jambo linalobeba ujumbe mzito. Kwanza, linaonyesha kwamba kundi hili linaendelea kuimarisha utawala wake katika maeneo waliokamata, huku wakijaribu kuhalalisha mamlaka yao kupitia taasisi za kisheria. Pili, linaibua maswali makubwa kuhusu uhalali wa mtihani huo, kwani kwa kawaida mchakato wa uteuzi wa mahakimu ni jukumu la serikali kuu kupitia Baraza Kuu la Mahakama na taasisi za kisheria za kitaifa. Hatua ya kundi la waasi kuingilia sekta ya sheria inachukuliwa na wengine kama jaribio la kujenga mfumo sambamba wa kiserikali, jambo linaloweza kuongeza mgawanyiko wa kitaifa. Reaction za wananchi. Kwa upande wa wananchi, baadhi wamepokea hatua hii kama nafasi na matumaini mapya ya maisha, hasa ikizingatiwa changamoto za kiuchumi na ukosefu wa nafasi za ajira katika Kivu Kaskazini. Wengine hata hivyo wameonyesha mashaka makubwa, wakihofia kwamba mfumo wa sheria unaojengwa na M23 unaweza kuwa chombo cha kisiasa badala ya kuwa chombo cha kutoa haki. Wapo waliodiriki kusema kwamba huu ni mwanzo wa kuhalalisha mahakama za kivuli ambazo zitakuwa chombo cha kudhibiti na si kulinda haki za wananchi. Mtazamo wa wachambuzi wa sheria. Wataalamu wa sheria wanaonya kwamba iwapo mfumo huu utaendelea, Kongo inaweza kujikuta ikiwa na mifumo miwili ya kisheria, ule wa serikali kuu ya Kinshasa na ule wa makundi yenye silaha mashariki mwa nchi. Hali hii inaweza kusababisha mgawanyiko mkubwa wa kitaifa, kuchochea mivutano ya kisiasa na kudhoofisha juhudi za kuimarisha amani na mshikamano wa kitaifa. Aidha, wanasema kwamba hatua ya kuingiza vijana katika mfumo wa kisheria unaoendeshwa na kundi lisilo na uhalali wa kiserikali inaweza kuhatarisha mustakabali wa taaluma ya sheria nchini. Kwa sasa macho na masikio ya Kongo yote yameelekezwa Goma, wakati mamia ya wagombea wakiendelea kushiriki mtihani huu katika Chuo Kikuu cha Kivu, Chuo Kikuu cha Goma. Mjadala kuhusu uhalali wa mchakato huo, hatima ya washiriki na mustakabali wa mfumo wa sheria katika maeneo yanayodhibitiwa na M23 unazidi kupamba moto. Ni hali inayoacha swali kubwa: je, hili ni jaribio la kujenga mfumo mpya wa haki mashariki mwa Kongo au ni hatua ya muda tu ya kuhalalisha nguvu za utawala wa M23 katika maeneo walioyakamata? Kwa vyovyote vile, tukio hili linabaki kuwa moja ya habari kubwa zaidi zinazotikisa anga la kisiasa na kijamii la Kivu Kaskazini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Na hivi ndivyo tunafunga ukurasa wetu wa habari kutoka hapa BMP TV Online. Endelea kutufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali ili uwe wa kwanza kupata taarifa za ukweli na zenye uhakika. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia jioni njema.
BMP TV Professional Update.